Mimi nashukuru sana kwa ajili ya huduma hii ya Labour Room. Tumemwona Mungu sana. Mimi ni mmoja wa wajumbe ambao nilikuwepo tangu inazaliwa hii Labour Room na imetupa matokeo makubwa sana. Mimi nikiwa kama mshuhuda, niliingia tangu nikiwa binti, lakini nimeweza kupata mume, nimeweza kupata mtoto. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la baraka sana, na tulikuwa baadhi ya marafiki zetu na wote Mungu ametujalia, tumeweza kupata miujiza mingi kupitia kipindi hiki na kupitia jambo hili chini ya maono ya mama yetu Isabela. Amekuwa ni mama mzuri na mshauri mzuri, alitushirikisha kwa habari ya maono ya jambo hili na sisi tukamtia moyo na kusimama naye. Hatimaye leo tumeona matokeo ya jambo hili. Tunamrudishia Mungu tukufu na heshima. Lakini pia tunapenda kuwatia moyo wanawake wengine ambao mnasikiliza kupitia matangazo kwamba usikose unaposikia huu mkesha umetangazwa ukadhani ni mambo tu. Mungu ana upendeleo. Hata wewe ukishiriki, kuna namna ambayo Mungu atakutana na wewe juu ya haja yako na utamuona Mungu pale tunapoenda kuliitia jina la Mungu kwa pamoja. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya muujiza ambao ulizaliwa katika Labour Room. Tukiwa tumeanza kabisa mwanzo na watu wachache, tulikuwa tuna kawaida ya kuandika mahitaji yetu na kila tukikutana kwa wiki mara moja tulikuwa tukimwomba Mungu kwa ajili ya mahitaji yetu. Na mimi pia nilikuwa namwamini Mungu, niliweza hata kushona shela langu la muujiza wakati sijui kwamba mume wangu atatokea mahali gani, lakini nilikaza kumwamini Mungu na kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu alikuja akatokea kwa ukubwa sana, na ndani ya muda mchache Mungu akawa amejibu kwa kishindo kikubwa sana. Hatimaye tuliweza kulipokea lile ambalo tulikuwa tukilitarajia kutoka kwa Mungu.
Ninaweza kusemea kidogo kuhusu Labour Room tangu imeanza. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipa neema ya kuweza kujiunga na Labour Room. Mimi naweza nikasema ushuhuda huu sio mfupi au mdogo, lakini ushuhuda mkubwa sana kwa sababu nilifanikiwa kufunga ndoa, nikapata ujauzito, lakini ujauzito ule ulipofikisha miezi 2 ukatishia kutoka. Baada ya kutishia kutoka, tukaenda hospitali moja. Tulivyofika pale nikafanyia ultrasound, vipimo vyote, lakini madaktari wa pale wakasema mimi sijabeba mtoto, nimebeba uvimbe tu. Kwa hiyo wakani transfer kwenda hospitali nyingine ya serikali kwa ajili ya kufanyiwa usafi wa kizazi, na wakaniambia kwamba nisipate tena mimba ndani ya miezi 6 hadi mwaka, na ikiwa nitakomaa kuibeba ile mimba ambayo ni mimba zabibu au ni uvimbe, basi nitajihatarishia kabisa maisha yangu ya uzazi. Lakini tukatoka pale na mume wangu tukaondoka, tukamfuata mama mbeba maono wa Labour Room, tukaenda tukamwambia taarifa hizi. Mama akaniambia hapana, Mungu lazima azalishe, hatuwezi tukabeba kitu ambacho sicho. Mungu hawezi kutufanyia hivyo, kutudhalilisha kiasi hicho. Basi tukakaza kumpenda Mungu, tukakaza kumuomba Mungu, tukajipa wiki 2. Tulipojipa wiki 2 tukaamua kwenda hospitali nyingine. Nakumbuka mama akanipeleka, nikafika pale hatukumueleza daktari aliyokuwepo. Ikabidi tupime upya. Tunafika baada ya dakika 2 tu tunapima naambiwa mtoto yupo. Kwanza nikashangaa, nikasema okay, mbona kule ultrasound ilifanyika karibia lisaa zima na wanatafuta kitu, wanasema mapigo ya moyo hakuna, hakuna chochote, hakuna progress. Yaani mimba inaonyesha ina wiki 8 lakini hakuna progress, haonekani mtoto, haonekani mapigo ya moyo, hakionekani chochote. Kwa hiyo tuliporudi hospitali dakika 2 zilikuwa nyingi kuona kwamba kuna mtoto, mapigo ya moyo yanaendelea. Nikamuuliza daktari, kweli umeona mtoto? Umeona mapigo ya moyo? Ndio. Akanisikilizisha. Nikamwambia mama, amesema ameona. Basi mama pale tukamshukuru Mungu, tukaamua kwenda hospitali nyingine tena kupima kujiridhisha, tukakuta ni kweli. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kama ningekuwa nimesikiliza kule mwanzo, yamkini leo nisingekuwa mama. Namshukuru Mungu amenipa hiyo neema na mtoto wangu leo ninaye, anakaribia miaka 2, anaendelea vizuri, ni mtoto, ni mzima, anatembea, anaongea. Kwa hiyo ni muujiza ambao Mungu alinitendea kupitia Labour Room. Ninamshauri sana mbeba maono wa Labour Room wasikate tamaa kwa sababu kitu hichi si cha kwake, kitu hichi ni Mungu amempa kwa ajili ya watu wengi. Wako wanawake wengi ambao wanateseka na uzazi, wako wanawake wengi wanateseka na swala la kupata wa ndoa, wakati mwingine watoto wao wana changamoto, lakini jambo hili ni jambo ambalo linazidi kuzalisha vilivyokufa, linahuisha, linazidi kuzalisha vitu ambavyo pengine mtu alistruggle miaka 10, miaka mingapi huko nyuma. Kwa hiyo mama asikate tamaa, aendelee mbele. Naamini kupitia huduma hii wako wanawake wengi watakuja na shuhuda tena wakati huu.
Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yetu hii chini ya mbeba maono Mama Isabela Ngonya. Hii huduma ya Labour Room, kwa kweli tumekuwa tukimuona Mungu katika hii huduma kwa namna ya tofauti sana na kwa namna ambayo Mungu anatutendea. Tumekuwa na huduma hii kwa zaidi sasa ya miaka 3 na tumeona Mungu akijibu kwa uzito, Mungu akijibu kwa namna ya tofauti sana yale ambayo tumekuwa tukimuomba. Tumekuwa tukikutana mara kwa mara kwa kupitia wakati mwingine simu, lakini wakati mwingine tunakutana kwa pamoja kama tulivyokutana siku ya leo kwa ajili ya kumlingana Mungu, kupeleka haja zetu kwa Mungu. Na kupitia hii Labour Room tumeona Mungu akijibu, watu wakipata waume, wanawake wakipata watoto, na inatusaidia kumkaribia Mungu, kuwa na ushirika na Mungu, kwa sababu tukifika hapa tunajifunza kwa pamoja, tunakaa uweponi kwa Mungu. Kwa hiyo Labour Room imetusogeza karibu sana na Mungu. Kwa kusema haya, nipende kuwakaribisha wanawake wote, mabinti wote katika huduma hii ya Labour Room, watu wa rika zote kutoka katika jamii yote, kabila zote, dini zote, tunawakaribisha sana. Labour Room ni huduma tu kama mama alivyoeleza. Labour Room ni mahali ambapo haja zetu zinazaliwa.
Faida ziko nyingi sana za Labour Room. Kwa mimi binafsi, faida kubwa ambayo nimeipata kwenye Labour Room ni kuwa karibu na Mungu. Tuna maombi binafsi nje na ndani ya grupu, kama hivi kukutana na mengine ambayo tunafanyaga kwenye grupu, kusoma neno la Mungu. Hayo yote yamenifanya nizidi kumjua Mungu vizuri kwa upana na marefu. Kwa hiyo nakushauri binti mwenzangu ambaye ni mama ujaye wa baadaye, umama wako wa baadaye unakutegemea sasa hivi. Ni nini umepanda, ni nini unatengeneza. Kwa hiyo karibu kwenye Labour Room utengeneze umama wako wa baadaye.